Waandishi mmeshindwa. Nyinyi waandishi, ndugu zangu nawapenda sana, maana nazungumza. Nia yangu ni kukujengeni. Nyinyi vipi mmeshindwa kuweka hata klipu moja? Wale ambao waliokuwa wanaambia Simba isiingie, mlikuwa mwaoni? Walikuwa mashetani? Nanyi inaonekana hamna mapenzi ya dhati na nchi yenu. Jirekebisheni. Au ndo yale ambayo ole wenu.
Sasa Simba walikuwa na Simba TV. Eh? Waandishi wa klabu yenu mbona hawajapost?
Guys,
Kisugu. Waandishi wa klabu yako mbona hawajapost na walikuwepo?
kwa sababu hatukupost the interest, isionekane tunajipendelea. Isaya nisikilize. Isionekane tunajipendelea. Hiyo ndio dhamira klabu. Tumechukua kama ushahidi, akiutaka mtu tutampa, lakini sio kuposti.
Ndio maana mkasema haki imefanya.
Lakini niwaambie waandishi, tunachokifanya tunakwenda kuharibu mpira kwenye nchi hii. Na niwaambie msimamo wa Simba, tuko tayari kwa lolote. Lakini moja lazima tuwajue aliyewatuma nani. Leo hii Isaya, meneja wa uwanja Benjamin Mkapa, anasema hana taarifa ya Simba kuja kufanya warm up siku ile kuelekea mchezo. Lakini meneja huyo atuambie taarifa amepata wapi kuwaruhusu Dar es Salaam Young Africans kuja kufanya warm up hali ya kuwa wenye mpira wao wamesema mechi haipo. Hoja hiyo.
Kwa hiyo inakutia mashaka.
Isaya lete.
Wewe inakupa ukakasi.
Mbona wewe Isaya wewe umekuwa kama ndege kimcheche hivi?
Ah, ndio nakuuliza imekupa mashaka, imekupa ukakasi.
Hoja. Waandishi sio hoja. Yanga wameingia saa ngapi kufanya warm up?
Saa 11.
Taarifa kwa umma iliyotoka kwenye shirikisho la mpira kusimamisha mechi imetoka saa ngapi?
Saa 7.
Atuambie meneja uwanja nani aliyempa amri kuwaruhusu Yanga kwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Atuambie meneja nani aliyefungua mageti kuwaruhusu mashabiki kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa aliyakuwa mechi imeahirishwa. Mnaogopa eh? Nasema mimi. Nasema mimi. Lakini leo mmeshika waandishi, mtanisamee na wasema kwa sababu nawapenda na warekebisha. Mnasema Simba wangefikiria watu wametoa hela. Ni kweli watu wametoa hela, ni kweli watu wameumia, ni kweli watu wamesafiri. Lakini swali kujiuliza, ndio mara ya kwanza kwenye mchezo wa football inatokea kwenye nchi hii Simba na Yanga 2021. Yanga walikataa kuingiza timu kwa masaa. Kweli sio kweli?
Kweli.
Mlisema haya leo mliwashtumu Yanga, haya ambayo mnawashtumu Simba.
Tulisema.
Subutu. Najua inawaumiza lakini dawa wache waingie. Lakini licha hii dabi imeahirishwa katika nchi hii. Isaya, sijui Isaya wakati huo shaanza waandishi au bado. Saidi Maulidi SMG anakamatwa kwa kesi ya uraia. Dabi haikuahirishwa, watu washaingia ndani. Kazi ninyi mmeshika. Simba mngefikiria mashabiki. Guys, tunatengeneza thamani yetu Simba Sports. Tumechoka. Mwanza yalitokea haya, tukajua bahati mbaya. KMC yalitokea haya, tukajua bahati mbaya. Azam Complex Chamazi yalitokea haya, tukajua bahati mbaya. Why Simba kila siku? Tumechoka. Tunawapongeza viongozi wa Simba, tuko nao pamoja katika hili, nasi mashabiki wa Simba tuko tayari kwa lolote. Tukiambiwa mnanyang'anywa pointi 3 tutasema asante, wakisema tunawashusha daraja tutasema asante. Lakini dhamira na nia yetu kuiweka thamani ya Simba mbele na kutaka kuwajua watu wale nani aliyewatuma
Watu gani?
waliozuia Simba kutokwenda kufanya mazoezi.
Hilo tu.
Yes, dogo tu hilo tu.
Kwa hiyo maanake wale wakipatikana watu na kama wakachukuliwa hatua stahiki, maanake nyinyi ndio mtaingia pia.
Kabla ya hatua tunataka kujua nani. Wewe unaelewa maana nani?
Nani si mpaka labda sasa si mpaka
Aliye
hapo si anakuwa anatumiwa sasa.
watuma.
Aliye maana yake anashutumiwa. Akishakutwa na hatia ndio unamjua.
Siku moja niliwahi kusema usimlaumu paka kuleta ilizi nyumbani kwako, mlaumu aliyemtuma paka kuleta ilizi nyumbani kwako. Chukua kodi hiyo.
Kwa hiyo unamtaka paka au unamtaka aliyemtupa?
Aliyemtuma, kodi hiyo.
Unamjua, unamfahamu?
Sangefahamu ningeuliza ndugu yangu.
Yes, ni lidude likubwa.
Guys,
Kujua kodi ndogo hizo.
niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini pia niwaonye sana waandishi wa habari. Moja katika taaluma bora kabisa duniani, moja na habari. Mna mambo mawili makubwa yashikeni haya.
La kwanza.
Katika hii taaluma yenu mliosomea nyinyi vijana, mnaweza mkaharibu kwa dakika moja na mnaweza mkajenga kwa dakika moja. Alafu najiuliza nimepata wapi hivi vitu? Na mimi nimesoma habari.
Najua.
Tumieni waandishi wenu habari vizuri. Nyekundu nendeni mkaseme nyekundu, na nyeupe nendeni mkaseme nyeupe. Serikali ya Mama Samia inafanya jitihada kubwa kuhakikisha mpira katika nchi hii, michezo kwenye nchi inafanyaje? Inakwenda. Waandishi wa habari, mnajua kuna watu wachache wanajaribu kupambana kuona namna ambavyo juhudi na jitihada za rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano zisifanikiwe katika michezo. Mnajua, msaidieni rais wa Jamhuri ya Muungano, semeni. Juzi Isaya, serikali imetoa zaidi ya bilioni 286 kutengeneza uwanja wa Samia Stadium Arusha. Unajua wewe? Hujui? Juzi serikali imeingia kupitia Wizara ya Michezo, Utamaduni na Michezo, mkataba na kampuni moja kutoka Italy kujenga uwanja bora, uwanja wa kisasa Dodoma. Mjui? Vipi mnawavumilia watu wachache ambao wanakuja kwa jitihada na makusudi kuharibu juhudi zote za serikali ya Jamhuri? Niwashukuru sana waandishi wa habari, niwatakie siku njema, lakini niwaambie la mwisho. Huko nyuma wekeni njia kidogo, wenyewe nataka apite jamani. Haya, bismillah.
Bismillah. Bwana Kisugu, salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama na afya njema, tumekutana kwa mara nyingine. Naamini waandishi mna hamu sana kutaka kusikia maneno mawili kutoka kwangu. Naamini kutokana na sitofahamu ambayo iliyotokea katika mechi za dabi. Mimi kwangu nimechukulia jambo la kawaida kwa sababu nimeshuhudia dabi nyingi sana kwa namna ambavyo zilivyoahirishwa. Lakini kwa sababu mnataka kusikia mawili matatu kutoka kwangu, mimi niwaambie tu karibuni sana Clock Tower au maeneo ya Samora, moja katika mitaa bora ndani ya nchi.
Kwa kutokea.
Yes, niko hapa.
Bwana Kisugu, tuanzie hapa kwa tathmini, tunataka maoni yako, tunataka komenti yako juu ya hichi kinachoendelea. Tunaona Simba alitoa taarifa kwa umma kwa maana kile kinachoendelea kwamba hataingiza timu kutokana na anaamini kuvunjwa kwa kanuni ambazo zilipelekea yeye kushindwa kupeleka timu. Lakini Young Africans naye tumeona ametoa msimamo wake kwamba atapeleka timu, yeye alishamalizana na mechi ya dabi. Kipi kinaendelea hapo?
Kwanza nijibu, Dar es Salaam Young Africans sio wa kweli. Watani zangu nyuma mwiko hawa. Unasema wao wameshaandika barua wakasema hawataki tena kucheza dabi, si ndio? Jana waandishi mliona basi la Yanga limekwenda Bunju. Lilifuata nini? Kwa maelezo yao wao wenyewe.
Ilikuwa linamtafuta mai wao.
Maana walikuwa wanasema wanataka kucheza na sisi Bunju. Wanataka kucheza na sisi nini aliyakuwa wameshasema dabi imekufa? Hapa mimi nafikiri maswali yenu yote mnaotaka kuja kuniuliza leo nimejibu. Yaani maswali yenu majibu yamefanyaje? Yote kabla mjauliza tayari jibu limeshapatikana. Wao wamesema nyuma mwiko. Wao ndivyo sivyo? Kwamba sisi tumewafuata Bunju tumalizane. Maana yake tucheze mechi kule Bunju, ndivyo sivyo? Lakini kabla jana lile tukio hawajakwenda Bunju, siku mbili zilizopita walitoa press release wakasema kwamba wao hawawezi kucheza tena
Mechi.
Bunju. Kiliwapeleka nini?
Kumtafuta mai wao anasema.
Kiliwapeleka nini?
Nadai kuwa mliwakimbia kwenye ule mchezo.
Sawa, baada ya sisi kuwakimbia wakasema wacheze tena na sisi, ndivyo sivyo? Na wakataarifu Tanzania kusema kwamba dabi tena haipo Bunju. Na basi Kwa maelezo yao kulikuwa na wachezaji wao wanahitaji kwenda kucheza nini?
Mechi.
Ipi? Hali ya kuwa tayari wameshatangazia dunia wacheze tena dabi na Simba. Isa Dede, na story kama zimekwisha leo, utakuwa tena na maswali, jibu limeshaisha. Yaani kwa maana kwamba swali uliouliza, majibu uliyoyapata, umeona nyuma mwiko kwa namna gani na management yao jinsi ambavyo ilivyo.
Maswali yapo.
Yaani ndio maana yangu hiyo halisi. Wako watu na waheshimu kwa management pale. Yuko rafiki yangu wa karibu sana Alex Mwamba yule Ngai. Yupo. Yuko mwenyekiti wa vilabu pale Engineer Hersi, si ndio? Yupo. Gwiji mmoja, mtaalamu mmoja Arafat Said. Lazima urimi umna. Yupo. Wao ndio waliosema kwa kuwanukuu kwamba hawatacheza tena dabi. Dabi haipo. Wao au sio wao?
Wow.
Wakachukua gari wakapeleka Bunju kwenda kucheza nini? Nini unajifunza Isaya Dede?
Nipe elimu.
Utakuwa tena na maswali yote ya kuniuliza?
Sasa hapa mimi ofu yangu manake kama Young Africans atacheza tena, manake kwa maana mechi na nyinyi, manake bingwa anapatikanaje? Sababu nyinyi mko tayari kucheza mechi,
Isaya, jibu liko hadharani, nenda kawaulize wao. Nyeupe haijabadilika Ijumaa wanakuambia nyeupe, haijabadilika Jumamosi wanakuambia nini? Nyekundu. Wao ndio wanahitajika kutoa maelezo sahihi, sio mimi. Mimi utanionea. Wao wamesema dabi tena haipo. Tena management yao ndio wameongea kwamba dabi haipo na watacheza nini? Tena dabi. Jana umechukua basi wameelekea wapi? Bunju. Kwenda kucheza nini? Dabi. Je, hii management unaiona iko sawa sawa? Isaya, umekuwa
management yako, lakini na wewe pia ilitoa taarifa.
huko tutafika. Wewe umezungumza vitu viwili. Umezungumza taarifa ya Simba Sports, umezungumza taarifa ya Dar es Salaam Young Africa, watani zangu wale nyuma mwiko. Na moja ukajenga hoja katika hizo, mimi nikasema nitaanza na hoja hii ya Yanga kwenye press release yao. Walisema wao dabi tena haipo. Juzi jana wakachukua basi likaenda wapi? Kwenda kucheza nini? Hii management unaiangaliaje Isaya? Jibu hilo tuelekee katika press release ya Simba.
Kwa uzoefu wako mimi nataka uniambie, manake wao wametoa katika press release yao jana ambao wametoa wakishinikiza kwamba bodi ya ligi ijitathmini, kwa maana hichi ambacho kimeendelea wao wanahisi kuto kutendewa haki. Wewe kwenye mpira ni mtu ambaye mwenye uzoefu wa muda mrefu sana Kisugu. Katika hili yani, msimamo wa Young Africans sasa, ukiachana na mambo ya dabi, wakitoa hiyo statement yao kwamba wanataka bodi ya ligi kuu iweze kujiuzuru.
Mimi kwanza siwezi kuwazungumzia msimamo wa Dar es Salaam Young Africans. Siwezi kuzungumzia msimamo wa Dar es Salaam Young Africans. Wao wana msimamo wao. Watakapoamua kucheza kuto kucheza dabi, huo unabaki msimamo wao. Lakini mimi ninachojua bodi ya ligi haisurutishwi. Bodi ya ligi inajiendesha kwa mujibu wa taratibu na kanuni zilizopo. Shirikisho la mpira wa miguu wana taratibu zao. Huo msimamo umetoa wao Dar es Salaam Young Africans, lakini mashaka yangu kweli bwana wana msimamo? Kama wana msimamo, tunajifunza nini press release wanasema kwamba wao hawachezi tena dabi? Asubuhi wamechukua basi na wachezaji wao wamekwenda Bunju, unajifunza nini? Isa hapa mbona upataki?
Maana yake unataka useme ni kigeugeu, wananchi ni vigeugeu.
Kwa hiyo mimi niseme niwapongeze sana management ya Simba. Moja katika msimamo waliosimamia. Moja ya sifa ya mwanadamu ni utambuzi, kujitambua. Kama mwanadamu huna sifa ya kujitambua, wewe unatoka katika sifa ya ubinadamu unabaki kwenye sifa ya mtu.
Wengine wanasema sasa, lakini hawajafuata kanuni.
Rudisha huko Isaya, Isaya rudisha huko. Usiwe na hofu. Isaya, ili kanuni iwepo, kuna tukio lazima liwepo ili kanuni iwepo. Wewe kama unasema Simba hawajafuata kanuni, Simba hajafuata utaratibu, kamati ya masaa 72 imekaa. Ndivyo sivyo? Kamati ya utendaji ya shirikisho imekaa. Ndivyo sivyo? Mwenyekiti wa bodi ya ligi Mzee Steven Mguto, mzee wangu yule, alisemaje kauli yake kama ulisikiliza? Alisema Simba wana hoja wasikilizwe. Isaya, mimi leo niko vizuri na ndio maana nilikuwa kimya siku Mbili tatu hizi sasa. Mwenye mpira wake kama anasema walikuwa hoja usikilize, wewe unapata wapi mamlaka ya kuhoji kwamba Simba hakufuata nini? Kanuni.
Lakini watu wanapata mashaka baadaye. Hata hiyo taarifa ya bodi ya kwanza ilisema mechi ipo, baadaye wakaja wakakaa kikao.
Hiyo ya kwako Isaya.
Walitoa kabisa
Na Isaya ya kwako
ya kwangu nini sasa?
hiyo taarifa.
Si ipo official, wametoa kwenye page yako.
Nasema ya kwako taarifa, nisikilize, official iliyotoka imesema mechi ya Simba na Yanga imefanyaje?
Wewe uitambue. Imeahirishwa.
Mnakaa kwenye mitandao yenu mnatengeneza huko kina Isaya, afu mnakuja kuwa na hoja eh? Waandishi guys, niwaombe sana waandishi wa habari. Moja, kwa sababu nasema niwaombe, ni watu muhimu sana. Taurati imekutambueni japokuwa kwa kuupani maonyo. Taurati iliyotambua maandishi kwa maonyo, kwa sababu Mungu aliwajua namna ambavyo waandishi mtakavyokuwa kwa baadaye. Alisema ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Anukuu tu shaka, usinielewe vibaya ndugu yangu, maana naona kama wewe unapiga hivi. Tumieni vipaza vyenu sauti kwa kupiga kelele na kuhubiri amani kwenye nchi. Viko vitu waandishi mnachukulia simple, lakini rudini nyuma, nendeni mkasome historia vizuri za dabi hizi. Leo Al Ahly ukifika Misri wametengeneza ukuta na kuna majina ya mashabiki 72 ambao waliokufa kwenye dabi. Nyi waandishi mnajua.
Ndio.
Tumieni vipaza sauti hizi. I serious. Hubirini amani. Msichukulie simple swala la Simba na Yanga huu. Acheni siasa kwenye mpira. Tukiamua kuisimamia na kuikaribisha siasa kwenye mpira, maana yake kuna siku watu watagawana vitu kwenye nchi aliyakuwa hatutaki kufika huko. Zamalek ya Misri wamepoteza watu 20. Al Ahly wamepoteza watu 72. 20 na 72, 92 watu wamekufa kwa sababu ya nini? Ya mpira, hususan katika mechi za dabi. Nisikilize.
Nini wito wako sasa?
Isaya, tulia. Nataka kwenda vituo kwa vituo Isaya. Leo Isaya, waandishi wa habari, masaa mawili Simba anazuiwa kuingia katika uwanja Benjamin Mkapa, hakuna mwafaka. Imagine kwamba mashabiki wa Simba, imagine kwamba wanachama wa Simba wangeamua kureact kutumia nguvu, nini kingetokea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Waandishi hamsemi. Hamsemi akina Isaya, akina Sanga, semeni. Dipo, mpo. Tumieni vipaza vyenu sauti hivi. Leo unakuja unataka kumhoji Kisugu, utakiwe kuongea ukweli. Masaa mawili brother, kweli sio kweli? Mwafaka ulipatikana. Example, Simba wangetia react pale, wangesema hatukubali, tunavunja mageti, zisingepigwa, watu wasingepoteza maisha. Alafu mnachukulia simple tu. Tuunge juhudi basi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuhubiri amani, waandishi amani. Hamtaki kuhubiri kwa nini? Nanyi mnajua tatizo.
Tatizo ni mashabiki wenyewe wanasema.
Leo.